Wa Morogoro kwenye sehemu ya halmashauri ambapo huwa wanazikwa wenzetu wapendwa ambao wamekuwa wamefariki. Mimi naitwa Profesa Abel Makubi, mganga mkuu wa serikali. Kilichonifanya nifike hapa, tumepata malalamiko kupitia mitandao ya kijamii na kutoka kwa baadhi ya wananchi kwamba hapa bado wanaendelea kuzika usiku. Lakini pia tukapata taarifa kwamba kuna makaburi 92 yamechimbwa juzi hapa kwa ajili ya kuzika maiti sasa zinazohusiana na tatizo la corona. Tena wakasema hii Jumatano kuna makaburi yamechimbwa 24. Sasa mimi sikupenda kukaa ofisini, nikaamua kuja kuona mwenyewe. Baada ya kuzipata hizi taarifa, nimetembelea makaburi yote hapa. Kuna ya Waislamu, Wakristo, Waislamu, Wakristo. Sijaona makaburi ambayo ni fresh ya kutilia shaka ya karibuni kwamba yanaweza kufika 94. Hata kufika 24 hayapo. Kwa hiyo hizi taarifa hizi ni uongo. Mimi mwenyewe kwa macho yangu nimefika hapa, tunazikanusha tukiwa na viongozi hawa wa mkoa, mganga mkuu na mganga mkuu mfawidhi wa hapa, lakini pia kamati ya kushughulikia mambo ya mazishi. Lakini vile vile ni waombe wananchi, hizi taarifa wakati mwingine watu wanachukua kama mtaji wa kuongea mambo ya uongo. Serikali naomba iwatahadharishe wananchi, pia naona waandika haya mambo ya kujitungia, waache. Wanaleta taharuki kwa wananchi kwa taarifa za uongo. Serikali yao ipo hapa kwa ajili ya kuwajali wananchi. Sitegemei zinaweza kutokea maziko ya watu 92 kwa muda mfupi, kwa wiki moja. Kweli nyinyi hata wanahabari hata wanajamii wasijue hilo. Alafu atokee mtu mmoja anatuma kwenye magrupu anaanza kusambaza hizo taarifa na watu wakazikubali. Kwa hiyo niwaombe wananchi waache kupotosha. Wale wanaotumia mitandao vibaya, hii sio nafasi yake. Sisi tunafanya kazi kitaaluma. Hatuwezi kudanganya umma au kusema chochote ambacho au kama kuna tatizo kwetu tunalifanyia kazi ambalo linagusa wananchi. Lakini pia swala la pili ambalo nimekuta hapa kwamba wanazika bado wanazika maiti usiku. Sijaliona, nimemuuliza huyu au watu wapo walioko hapa ambao wanashughulikia mazishi hapa kuchimba makaburi. Amekataa, hajaona maiti ikizikwa usiku hapa Morogoro. Na mganga mkuu amenieleza yeye tangia siku nyingi hata kabla hatujatoa maelekezo alikuwa ameshalifanyia kazi hilo. Walikuwa waziki usiku. Ndugu wapendwa wakifariki, familia inashirikishwa na wao wanasimamiwa kwenda kuuzika kulingana na taratibu zetu ambazo tumezitoa. Kwa hilo pia ni upotoshaji. Kwa hiyo kwa hapa Morogoro hilo tatizo halipo. Nimeona kwa macho yangu na nimeshuhudia, kwa sababu nimehoji washahidi ambao wanakaa hapa. Nimeuliza mpaka bodaboda wanaozunguka hapa kuuliza labda zinakuja huku magari za maiti, hakuna. Kwa hiyo ni upotoshaji wa pili. Lakini vile vile niwaombe wananchi pia kwamba serikali imetoa mwongozo wa mazishi kwamba anapofariki mgonjwa yoyote, especially awe na COVID asiwe au kama wanamtilia shaka, kuna taratibu lazima zifuatwe. Tuna kamati zetu kwenye ngazi ya mkoa na wilaya mpaka chini kule ambazo zinasimamia, zinakaa na ndugu familia, wanaelekezana jinsi ya kuzika ule mwili na wanaosimamia kuanzia ufungaji na wakati wa kuuzika. Lakini sasa kuna baadhi ya wafiwa wamekuwa pia na tabia mbaya ambayo sio nzuri. Ikishafungwa ule mwili wanaenda tena kuufungua nyumbani wakifika. Sasa hilo sio swala zuri. Umeshafungwa, ukishafungwa umefungwa. Na sasa hivi tumeshaelekeza muda mrefu kwamba sasa hatua ya kufungwa mwili pamoja na kuzikwa lazima awepo afisa wa afya asimamie hilo zoezi. Na tuombe wananchi wasijaribu tena mwili kuufungua ukishafungwa.